Yangu.
Kwema kabisa.
Kwema.
Leo mna mchezo wa kirafiki baina ya Al Hilal Omdurman, watoto wa Ibenge tena leo wanakuja kucheza na nyie. Hii mechi inajenga taswira gani kuelekea gemu inayofuata dhidi ya Al Hilal Tripoli ya kutafuta hatua ya kufuzu makundi shirikisho?
Unajua Simba ni timu kubwa katika Afrika, na sisi vipimo vyetu kucheza na timu kama Al Hilal ambayo inafanya vizuri katika Afrika. Sisi sio timu ya kucheza na timu ndogo ndogo. Level yetu ni kucheza kitaifa zaidi. Yaani sisi ni timu ambayo tuko watu wa sita katika Afrika. Kwa hiyo level yetu sio kucheza na utopolo nini, sio level yetu. Sisi level yetu ndio akina hao Al Hilal, ndio ambao tunapima nao kwamba tuko vipi, kwa sababu timu yetu ni mpya, na kusema ukweli timu tunaiamini mwaka huu timu yetu itafanya vizuri katika mashindano ya kitaifa na kimataifa kutokana na usajili tulioufanya. Tulilalamika sana toka mwaka jana na miaka mitatu tumeteseka sana, mwisho wetu umefika. Sasa hivi mateso hamna. Sasa hivi ni mwendo wa ushindi tu. Ndio.
Hii leo matokeo mtayopata leo yatajenga taswira ya matokeo ambayo mtakuja kuyapata dhidi ya Al Hilal Tripoli.
Ni sawa kabisa kwamba leo unajua tunafanya kama ni mazoezi hayo. Leo timu inacheza ni kama mazoezi. Sisi tunataka tujue kwamba level yetu iko vipi, na mimi nasema hivi kwamba watu wanasema muunganiko bado nini, kila kitu sasa hivi kiko freshi.
So muunganiko tayari.
Hamna cha muunganiko, kila kitu kiko freshi. Unajua tuna wachezaji wa level ya hali ya juu. Unaona hatuna wazee sisi. Wazee tumewaachia wenyewe.
Upande wa pili.
Upande wa pili ndo wazee wapo ambao wanamalizia mpira wao, lakini sisi tuna vijana ambao tuna imani nao kwamba watatupeleka mbali. Na unajua mtangazaji, vijana anakuwa na vision ya kuangalia mbele. Kwa hiyo hao watu ambao tumewasajili watatusaidia katika, yani wao wenyewe wanataka kujenga career yao. Kwa hiyo wanacheza kwa jihadi na imani kwamba watatupeleka mbali timu yetu ya Simba.
Leo kuna uwezekano mkubwa sana wa kumuona Nouma akicheza namba ya Zimbwe. Wanatamani sana kumuona uchezaji wake, maana yake amekuwa hapati nafasi mbele ya Zimbwe ambayo yuko kwenye majukumu ya timu ya taifa.
Unajua mchezaji wote ambao tumewasajili mwaka huu ni wachezaji wa level ya hali ya juu. Na sasa hivi yani imekuwa namba inashindaniwa, inagombaniwa, tunasema kwamba kila mtu anataka acheze namba. Sasa unajua tunasema tuna kikosi kipana, tuweke hivi kwamba tuna kikosi kipana. Kwa hiyo anayecheza ni chuma, anayeingia ni chuma. Kwa hiyo kila mtu atapata nafasi kutokana na kocha mipango yake.
Kwa wekundu wa Msimbazi mpaka sasa hivi mna magolikipa watano. Hii imekaa kaaje kwako? Maana kuna Kamara, kuna Ayubu, kuna Ali Salim na kuna Abel. Magolikipa watano msimu mmoja. Unaiona kabisa namba ya Ali Salim ambaye kwa sasa hivi anachipukia itakuwa ni ngumu kwa kupata nafasi mbele ya Kamara na Aishi Salum Manula na Ayub kama akipona.
Unajua usiseme tunao watano. Mimi binafsi nasema tunao wanne. Huyu mmoja hatumtaki tena basi tu, mimi yani sijaridhika hata kurudishwa yeye. Unaona bwana, kwa sababu alichotufanyia tunajua na tulichofanyiwa naye tunajua. Kwa hiyo mimi hata ile kurudishwa kwake sijaridhika nalo.
Aishi Salum Manula.
Ndio maana yake. Yaani sijaridhika kabisa. Yule atafutiwe timu aende kwa mkopo, aondoke tu pale basi.
Mbona Kibu alisamehewa tu akaisha?
Unajua Kibu kesi yake ilikuwa tofauti na Manula. Manula alichotufanyia ametusaliti. Niseme ukweli mbele ya waandishi wa habari kwamba Manula alitusaliti. Kibu hata siku moja hajawahi kutusaliti. Sawa, yeye alienda kufanya kutafuta maisha. Unajua maisha ni mambo tofauti. Kwa hiyo alitegemea kwamba atakapoenda atafanyikiwa, basi maisha yake yaendelee. Lakini sasa kutokana naye kule kufeli ndo hayo imerudi, lakini tumempokea kwa vile hajatufanyia usaliti au hajatufanyia ubaya hata siku moja. Na alivyokuwa anacheza Simba mwaka jana alikuwa anatufanyia vizuri tu, alikuwa anacheza mpira mzuri tu na alikuwa anajituma, tofauti na huyu tunayemzungumzia.
Hivi mpaka sasa hivi Ladack Chasambi hajaonekana. Msimu uliomalizika alifanya vizuri sana. Msimu wa 2023 2024 hajapata nafasi. Hii tuseme kuwa kikosi cha Simba ni kikubwa kipana, hawezi kupata nafasi kwa kiwango chake, au kuna matumizi ya mwalimu anataka kumtumia aidha Mapinduzi au CRDB Federation?
Ndio hicho nilichoongea mwanzo kwamba tuna kikosi kipana, lakini Chasambi ni mchezaji mzuri, ni kijana bado mdogo na bado anapikwa, tunasema kocha wetu bado anamwangalia, anapikwa vizuri, atacheza tu. Kila mtu atapata nafasi, atacheza, na wachezaji wote tuliokuwa tunao mwaka huu ni wazuri.
Leo na hamu ya kumuona Ateba.
Ndio tunataka kumwona mchezaji wetu mpya perform, kwa sababu tumesikia mazuri yake na tuna imani kwamba atatuonyesha kile tunachotegemea kwake. Yeah.
Okay, shukrani.
Asante sana.